Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Singida Gospel. Unaweza kuwa unajiuliza siku ya leo sisi Singida Gospel mbona tupo kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwako, hujawahi kuyazoea. Nikwambie tu kitu kimoja, ni kwamba Mungu ameiona Singida kwa kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Philipo, na siku ya leo tuko hapa Ititi, na moja kwa moja mimi sitaki kuongea sana. Leo tuko mahali hapa, ataongea Pastor kile ambacho yani kwa nini ameamua kuweka mlima maombi mahali hapa.
Shalom shalom, majina yangu naitwa Pastor Philipo Joseph Msengi. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la GFC lililoko Singida mjini hapa Kibaoni, na imempendeza Mungu leo nizungumze kidogo juu ya hili eneo, na Mungu ametupa eneo zuri sana hili, na alinipa maono juu ya eneo hili ili kwa ajili ya kutafuta faragha. Ukitaka kuwa na nguvu ya Mungu lazima uwe mtu wa maombi, na ili uwe mtu mzuri wa maombi ni lazima uwe ni mtu wa kujitenga. Lazima uwe na sehemu ambayo unaweza ukakaa peke yako na Mungu wako, ukasoma neno, ukaomba, ukaabudu, ukaimba, ukatafakari. Kuna wakati mwingine unahitaji kukaa ukanyamaza, usomi neno, uombi, uimbi, ufanye chochote, lakini unawaza ukuu wa Mungu. Kwa hiyo katika kufikiria haya ilikuwa mwaka 2017. 17. Nilikuwa naingia gharama kubwa sana kwa ajili ya kwenda kutafuta eneo la maombi. Mara nyingi nilikuwa naenda Sakila Arusha, na wakati nakwenda huko nikamuomba sana Mungu. Ina maana Singida hakuna milima. Nakumbuka kuna mfalme aliyewahi kuanguka gorofani na akatuma maskari kwenda kwa Mungu wa Ekron kumuuliza kama atapona, maana alivunjika miguu yote. Eliya akiwa juu ya mlima anaomba, akaona wale wanapita, na wakati anaona wale wanapita, wale maskari, akashuka akawauliza, je, ni kwamba hakuna Mungu Israeli mpaka muende kwenye miungu ya Ekron? Nendeni mkamwambie mfalme kwenye hicho kitanda hata nyanyuka atakufa. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, nikamuuliza Mungu, ina maana Singida hakuna milima? Singida hakuna mahali ambako naweza nikakaa nikajificha nikatafuta uso wako nikazungumza nawe nikiwa peke yangu mimi Philipo, badala ya kusafiri. Kwa baadaye nikapata maono kwenye hili eneo, na nikaja nikazungumza na mtu aliyekuwa kwenye ile eneo, basi tukakubaliana na tukawa tunamlipa kidogo kidogo, ni muda mrefu tukawa tunamlipa kidogo kidogo kwenye hatua ambayo tumefika. Leo ninazungumza hivi na Singida Gospel ni kwa sababu nina uhakika na kile ambacho tunakifanya. Nina uhakika na kile ambacho sasa tuko tayari kukifanya. Mungu alinipa haya maono sio kwa ajili yangu Philipo peke yangu, lakini ni kwa ajili yako ambao unapenda sana kutafuta uso wa Mungu. Ni kwa ajili yako pia wewe ambao unataka kujua Mungu anafanyaje. Kwenye huu mlima tumegawa maeneo mengi. Kuna maeneo special kwa ajili ya prayers, lakini kuna maeneo special kwa ajili ya michezo ya watoto, kuna maeneo special kwa ajili ya entertainment, kupumzisha akili. Kuna watu wengi ambao wanachoka. Kuna watu wanachoka na maisha, wanachoka kuhaso. Kuna wakati mwingine ukija huku na uona kabisa ukuu wa Mungu. Kuna wakati mwingine nakaa huku siku tatu, siku nne. Nikushauri sana, nikushauri sana. Utafanya mawasiliano kwenye hiyo namba ambayo inapita hapo. Kama unahitaji maombi. Kwa sasa sihitaji mtu moja moja kwa ajili ya usalama wa eneo. Bado hatujaweka usalama mzuri, hatujaweka uzio, bado tunahangaika kuweka vinyumba na vitu vingine. Lakini kwa makundi ya watu ambao wanahitaji kufika, wanaweza kapiga hema, wakapiga turubai zao kwa ajili ya maombi. Ninakukaribisha sana, wala usiache kuja. Nimeweka kiingilio kidogo sana sana sana. Kila mtu shilingi 10,000 tu, lakini sio kwa sababu ni biashara. Hiyo unaoitoa ndio inasaidia kuendeleza hili kwa ajili yako kesho na watoto na watu wengine. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Ili eneo ni eneo wakfu kwa ajili ya Mungu.
Tangia 2017 mimi nimekuwa nikiomba hapa, nimekuwa nikifunga, nimekuwa nikikaa huku muda mrefu, nalala huku peke yangu muda mwingine, natafuta uso wa Mungu. Ni kwa sababu najua nguvu ya Mungu inapatikana kwenye maombi. Watu wanaona miujiza mingi inafanyika, miujiza haifanyiki, watu hawaendi kwa waganga, watu wanajinyima, wanajitoa sadaka, wanakaa maporini, wanatafuta uso wa Mungu. Wewe ambao unanisikiliza na unajua kabisa una huduma ndani na unatamani kutulia na kutafuta uso wa Mungu, nikukaribisha kwenye mlima wetu wa maombi unaoitwa A Prayer Covenant Mountain. Ni mlima wa maombi, Covenant Prayer Mountain. Ni mlima mzuri sana wa maombi, una nguvu kubwa ya Mungu. Wewe nikukaribisha popote uliko. Lakini pia tunatunza mazingira. Kama unakuja, njoo na mti wako tunaupenda, njoo weka hapa, iwe ni alama yako. Nilienda kwenye mlima wa maombi, nilipandaga mti fulani. Kuna wakati mwingine unakuja hata kama ushakuwa mzee, una huduma kubwa, unakuja unasema kuna mti niliwahi kuupanda, kuna mti niliwahi kuweka mahali. Kwa hiyo njoo na mti wako, kwa sababu kingine tunachokifanya kwenye ile eneo, tunaboresha mazingira, tunatunza mazingira. Kuna wadudu wengi kwenye ardhi, kuna wanyama wengi kwenye ile eneo. Kwa hiyo tunatunza mazingira, tunatengeneza mazingira rafiki kwa ajili yao. Tunatengeneza mazingira marafiki kwa ajili yao. Mlima wetu kwa sasa alata uko mbali. Kutoka Singida mjini kufika hapa ni kama kilomita 19. Lakini wale ambao wanatokea Jineri ni kilomita 13. Huko kwenye eneo linaitwa Ititi. Ititi Mbugani. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye mlima wetu huu wa maombi na wala usikose. Karibu sana. Love you.
Alivyozungumza mtumishi wa Mungu, amesema kwamba mlima huu ni mlima wa watu wote ambao wana haja ya kumtafuta Bwana, wana haja ya kutafuta uso wa Mungu. Ina maana wewe njoo na maombi yako mahali hapa, Mungu atafanya. Ni sehemu nzuri kabisa kama unavyoona hapa, yani ni sehemu imetulia, yani ukikaa hapo ukiomba mtumishi wa Mungu lazima tu utamuona Mungu. Na zaidi ya yote tu sisi Singida Gospel tunasema kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana, na zaidi ya yote usiache kuja Ititi. Hapa Ititi ni sehemu sahihi kabisa, na ukiangalia tu kabisa uko hamna kelele kelele, umeona pametulia. Aliyosema pastor, unafikiri umemuelewa kabisa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi mtangazaji wako Aidan VV. Mzee wa maelekezo, nasemaga maelekezo ni kwa Yesu. Sasa maelekezo ni Ititi huku, mje muombe Mungu. Mlima upo sasa Singida, haina haja ya kufunga safari kwenda sehemu nyingine tena. Tuna mlima mzuri wa maombi, mchungaji, askofu wa shirika, mtu binafsi, njoo. Viingilio vimetamkwa hapa na mchungaji. Amen. Mungu wa mbinguni.